Ni kaunti ya Tana River kufuatia madai ya uvamizi wa ardhi unaohusishwa na madini ya titanium yaliyogunduliwa hivi karibuni. Wakazi wanahofia huenda uharibifu mkubwa wa mazingira ukatokea endapo hatua hazitachukuliwa mara moja. Mwanahabari wetu Peter Onsare anaarifu zaidi.
Katika kijiji cha Kipini, hali ya sintofahamu imegubika wakazi baada ya kuzuka kwa uvamizi wa ardhi ambao unadaiwa kuchochewa na uwepo wa madini ya thamani aina ya titanium.
Na tena nalia sana, nalia sana, nalia mimi kwa uchungu. Haki yangu inaenda na maji, sitakubali haki ni aje, na sitakubali mimi, sikubali baba.
Haya ni maeneo ya watu wa Kipini, na sisi kama watu wa Kipini tushaathirika kwa sababu tayari ni sehemu ambayo tushalima. Ni maeneo ambayo tushalima, hata ukienda utakuta kuna mimea pale ndani. Walikuja wakatutoa kwa idhilali.
Ardhi inayolengwa ni sehemu ya eneo lililotangazwa kuwa la umuhimu wa kiikolojia na ambalo lilitolewa awali kwa wenyeji kwa ajili ya ukulima na hifadhi ya wanyamapori.
Hadharani kuna mambo mingi ya usharati ambao unaenea katika huu mji wa Kipini. Kwa hiyo wakiwa mashambani wakilima na wakishika jembe watakuwa ni vijana ambao wako imara.
Wakazi wameishutumu vikali serikali ya kaunti ya Tana River pamoja na serikali kuu, wakidai kuwa wameshindwa kuchukua hatua licha ya malalamiko ya mara kwa mara. Sasa wanatoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha haki na utulivu vimerejeshwa.
Serikali ya kaunti watu wananyanyaswa, yenyewe imenyamaza. Kwa hivyo iendelee kunyamaza hivyo hivyo. Sisi tuna imani na William Samoei Ruto na tuna hakika Ruto atatupatia ardhi zetu.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa kaunti Evans Rono amewataka wakazi kuwa watulivu, akisema uchunguzi wa kina unaendelea kufanywa kuhusu madai hayo.
Ni haki yenu kusikizwa, ni haki yenu swala zenu zifuatiliwe na serikali kuu. Hiyo barua itafika mahali ambapo mnataka ifike kesho, na majibu tutayangojea, tutasubiri sana.
Wakati huo huo, wanaharakati wa mazingira wameonya kuwa shughuli yoyote ya uchimbaji madini katika eneo hilo inaweza kusababisha uharibifu mkubwa wa mazingira na kuongoza mgogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Wakazi wa Kipini sasa wanasalia na matumaini kwamba serikali itachukua hatua stahiki kuzuia uharibifu wa mazingira na kuhakikisha ardhi ya jamii inalindwa dhidi ya uvamizi unaodaiwa kuendeshwa kwa tamaa ya madini. Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu Peter Onsare.